Mambo vipi ndugu mtazamaji? Karibu tena katika chaneli yetu ya Language Crush Swahili. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu ama kujiunga katika chaneli yetu, ningependa kukukaribisha sana na kukusihi endelea kubaki katika chaneli yetu tujifunze Kiswahili pamoja. Na katika somo letu la leo utakuwa nami Bridget kutoka Tanzania. Na katika somo langu la leo nitaenda kuzungumzia maneno yaitwayo vitawe. Vitawe ni nini? Vitawe ni maneno yenye maana zaidi ya moja. Na vitawe viko vingi sana katika lugha ya Kiswahili. Lakini katika somo langu la leo nitaenda kuzungumzia baadhi tu ya vitawe ambavyo vinatumika mara kwa mara katika lugha ya Kiswahili. Na tutaanza na kitawe kiitwacho paa. Kitawe paa katika lugha ya Kiswahili kina maana tatu. Maana ya kwanza ya kitawe paa ni paa, mnyama afananaye na mbuzi. Kwa mfano, paa ameliwa na simba. Maana ya pili ya kitawe paa ni paa, sehemu ya juu ya nyumba. Kwa mfano, paa letu limeanguka. Na maana ya tatu ya kitawe paa katika lugha ya Kiswahili ni paa, kupanda, kukwea juu. Kwa mfano, nilipaa na ndege kutoka Zanzibar kuelekea Arusha. Kitawe chetu cha pili ni kitawe kaa. Kitawe kaa kina maana nne katika lugha ya Kiswahili. Maana ya kwanza ya kitawe kaa ni kaa, sehemu ya moto wa kuni. Kwa mfano, nilijichoma na kaa la moto jana. Maana ya pili ya kitawe kaa ni kaa, mnyama aishie majini. Mfano, Mwanaidi aling'atwa na kaa jana. Maana ya tatu ya kitawe kaa ni kaa, kuketi chini. Mfano, shangazi amekaa karibu na mimi. Na maana ya nne ya kitawe kaa ni kaa mahali kwa muda fulani. Kwa mfano, Juma amekaa hapa toka asubuhi. Kitawe chetu cha tatu ni kitawe mbuzi. Kitawe mbuzi kina maana mbili katika lugha ya Kiswahili. Maana ya kwanza ya kitawe mbuzi ni mbuzi, mnyama afugwaye majumbani. Kwa mfano, baba alichinja mbuzi jana. Na maana ya pili ya kitawe mbuzi ni mbuzi, kifaa cha kukunia nazi. Kwa mfano, shangazi anatumia mbuzi kukuna nazi. Na kitawe chetu cha nne ni kitawe vua. Kitawe vua kina maana mbili katika lugha ya Kiswahili. Maana ya kwanza ya kitawe vua ni kuvua nguo kutoka mwilini. Kwa mfano, mama amemvua mtoto nguo. Na maana ya pili ya kitawe vua ni vua, kuvua samaki kutoka majini. Kwa mfano, baba anafanya kazi ya kuvua samaki. Na kitawe chetu cha tano ni kitawe kiboko. Kitawe kiboko kina maana mbili katika lugha ya Kiswahili. Maana ya kwanza ya kitawe kiboko ni kiboko, mnyama mkubwa aishie majini. Kwa mfano, kiboko anakula majani. Na maana ya pili ya kitawe kiboko ni kiboko, fimbo inayotumika kumwadhibia mtoto. Kwa mfano, mwalimu amemchapa mtoto na kiboko. Kitawe chetu cha sita ni kitawe ziwa. Kitawe ziwa kina maana mbili katika lugha ya Kiswahili. Maana ya kwanza ya kitawe ziwa ni ziwa, sehemu ya kiungo cha mwili cha mwanamke. Kwa mfano, bibi anaumwa na ziwa. Na maana ya pili ya kitawe ziwa ni ziwa, sehemu ya maji iliyozungukwa na nchi kavu. Kwa mfano, babu anavua samaki kwenye ziwa. Na kitawe chetu cha saba ni kitawe mto. Kitawe mto kina maana mbili katika lugha ya Kiswahili. Na maana ya kwanza ya kitawe mto ni mto, kifaa kinachotumika kuegesha kichwani wakati wa kupumzika. Kwa mfano, mtoto amelalia mto mlaini. Na maana ya pili ya kitawe mto ni mto, mkondo wa maji yanayotiririka. Kwa mfano, Watoto wameenda kuchota maji kwenye mto. Na kitawe chetu cha nane ni kitawe papa. Kitawe papa kina maana mbili katika lugha ya Kiswahili. Maana ya kwanza ya kitawe papa ni papa, samaki aishie baharini katika kina kirefu. Kwa mfano, papa alionekana baharini jana. Na maana ya pili ya kitawe papa ni papa kiongozi wa kanisa Katoliki. Kwa mfano, Papa Francis alilihutubia kanisa Katoliki asubuhi. Kitawe cha tisa ni kitawe nyanya. Kitawe nyanya kina maana mbili katika lugha ya Kiswahili. Maana ya kwanza ni nyanya, mwanamke aliyezeeka. Kwa mfano, nyanya wangu anaumwa. Na maana ya pili ya kitawe nyanya ni nyanya, kiungo cha kupikia. Kwa mfano, leo amepika na nyanya nyingi. Kitawe chetu cha 10 ni kitawe kanga. Kitawe kanga kina maana mbili katika lugha ya Kiswahili. Maana ya kwanza ya kitawe kanga ni kanga aina ya ndege. Kwa mfano, nilimuona kanga mbugani Serengeti jana. Na maana ya pili ya kitawe kanga ni kanga aina ya vazi linalomstiri mwanamke. Kwa mfano, mama ameninunulia kanga leo. Na kitawe chetu cha mwisho na cha 11 ni kitawe shinda. Kitawe shinda kina maana tatu katika lugha ya Kiswahili. Maana ya kwanza ya kitawe shinda ni kukaa na njaa muda mrefu. Kwa mfano, mtoto ameshinda na njaa leo. Maana ya pili ya kitawe shinda ni kukaa mahali muda mrefu. Kwa mfano, shangazi ameshinda nyumbani leo. Na maana ya tatu ya kitawe shinda ni kuongoza katika jambo fulani. Kwa mfano, rais wetu ameshinda tuzo ya uongozi bora. Katika somo letu la leo tumejifunza vitawe 11 katika lugha ya Kiswahili. Natumaini utakuwa umejifunza kitu kipya katika somo langu la leo. Na huu ndio mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Hivyo basi, kama una hadithi nzuri ya kuvutia ama una wazo ya nini tuzungumzie kipindi kijacho, tafadhali niandikie ujumbe wako hapo chini kwenye ukurasa wa maoni. Na kama umevutiwa na video yangu, usisahau kukomenti, kusubscribe, kulike na kushare video yangu. Kwa heri, tuonane kipindi kijacho katika chaneli yetu ya Language Crush Swahili. Tujifunze Kiswahili pamoja.